Mgeni rasmi, kumekuwa na kauli mbiu ambayo tumekuwa tukiitumia na imetumika sana kwenye kampeni hii ya Kill Challenge, na yenyewe inasema ingekuwaje kama tungekata tamaa, ingekuwaje kama tungeacha, what if we gave up. Kwa hiyo kwa miaka hii 25, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajiuliza ingekuwaje kama Geita Gold Mining na serikali ya Tanzania na TACAIDS ambao ndio wadau wetu wa karibu tunge give up, tungekata tamaa. Tunaamini kwamba kuna watu wengi ambao maisha yao yangekatizwa, kuna watu wengi ambao ndoto zao zingekatizwa, na hivyo hata sasa tunataka kusema kwamba safari hii inaendelea na kamwe hatutakata tamaa. Kwa kipindi chote ambacho kampuni hii itakuwa Tanzania, tutaendelea kujitahidi kwenye eneo hili la mapambano au mwitikio wa kitaifa dhidi ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI, kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya mustakabali wa Tanzania kufikia 0-3, yani kutokuwa na maambukizi kabisa, kutokuwa na watu ambao wanaugua kutokana na virusi vya UKIMWI, lakini kutokuwa na vifo. Na mwisho tufikie mahala tuzungumzie UKIMWI na virusi vya UKIMWI kama historia, kama jambo ambalo lilikuwepo na pamoja tulihitimisha uwepo wake. Ndugu mgeni rasmi, napenda pia kusema tuko hapa tukitambua kwamba tunayo safari ndefu. Kuna makundi ambayo pamoja na juhudi zote hizi bado yameendelea kuwa hatarini. Wito wetu kwa wadau wote na hasa sekta binafsi, hili si jukumu la serikali, ni jukumu letu wote. Tunayo nafasi kama ambavyo tunapata faida kwenye shughuli zetu za biashara, tunayo nafasi ya kubadilisha maisha ya watu, hasa kuzuia vizazi ambao vinaweza kuteketea viweze kuwepo. Natoa wito maalum kwa sisi kama waajiri na hasa sekta binafsi kutupa jicho la namna ya kipekee kwa vijana, vijana hasa walioko mashuleni, ambao tunafahamu kwamba wakati maambukizi yanashuka kwa makundi mengine yanapanda kwa vijana. Hii inatuambia nini? Tutakuwa na taifa ambalo si salama siku zijazo. Na kazi hii ya kulinda vijana inapaswa kufanywa na kila mmoja. Ningependa
Kama tunavyotambua wote, jana ilikuwa siku kubwa sana katika taifa letu ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Dira hii ina nguzo tatu. Ina nguzo kuu tatu. Nguzo ya kwanza ni uchumi imara, jumuishi na shindani. Na nguzo ya pili ni uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Nguzo ya tatu ni uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Niwapongeze sana GGML kwa kuwa na mkakati unaoendana na Dira ya Taifa ya mwaka 2050. Hongereni sana. Na mkakati wao unajikita kwenye nguzo ya pili ambayo ni uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Kwa sababu watu ambao afya zao ni dhaifu hawawezi kuwa na uwezo, na jamii hiyo haiwezi kufanya maendeleo. Kwa hiyo tunapopambana na UKIMWI na virusi vya UKIMWI, hakika tunatekeleza nguzo ya pili ya Dira ya Taifa ya mwaka 2050. Hongereni sana. Na nyinyi mmesema tayari mlishajipanga na mkakati wa miaka 25 hadi mwaka 2050. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, nchi yetu bado inaendelea na jitihada za kuzuia maambukizi ya virusi vya UKIMWI pamoja na athari ya ugonjwa wa UKIMWI. Kwa mujibu wa takwimu za viashiria vya UKIMWI vya mwaka 22 hadi 23, takribani watu milioni 1.7 wanaishi na virusi vya UKIMWI, wakati watu milioni 1.5 pekee ndio wanatumia dawa za ARV. Takwimu hizo zimeendelea kuonesha kwamba takribani watu 60,000 katika nchi yetu wanapata maambukizi mapya kwa mwaka. Na tumesikia hapa kwamba asilimia ya athari ya virusi vya UKIMWI bado ni kubwa, iko 4%, na kwa wanawake ni kubwa zaidi. Hivyo
Shughuli hii ya kupanda na kuzunguka mlima Kilimanjaro Tumekuwa tukiifanya kwa zaidi ya miaka 23 sasa, na lengo kuu la shughuli hii ni kukusanya fedha kwa ajili ya mwitikio dhidi ya VVU na UKIMWI. Ndugu mgeni rasmi, fedha hizi zimeleta matokeo makubwa sana. Miongoni mwapo amezungumza mwenzangu wa GGM na nisingependa niyarudie, na wawakilishi wetu ambao ndio wanapanda mlima Kilimanjaro, kwa kweli niwapongeze sana kwa kujitoa kwenu. Maumivu mnayoyapata wakati mnapanda ama kuzunguka mlima Kilimanjaro kwa baiskeli ndiyo maumivu wanayopata wenzetu wanaoishi na VVU na UKIMWI. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa mchango wenu huu mkubwa ambao mmeona kwamba mjitolee ili wenzetu wapate huduma muhimu na za msingi katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitoe takwimu chache tu za VVU na UKIMWI nchini kwetu. Kwa sasa ushamiri wa UKIMWI Tanzania kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa mwaka 2022 ni 4.4%. Na kwa upande wa wanawake, wao wana ushamiri mkubwa kwa maana ya idadi ya watu ambao wanaishi virusi vya UKIMWI nchini, wao ni 5.6%. Na kwa upande wa wanaume ni 3.0%. Ndugu mgeni rasmi, maambukizo haya yanachangia kiasi kikubwa sana na maeneo hatarishi, hususan katika maeneo ya migodi, maeneo ya wavuvi, madereva wa masafa marefu, vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 nao wana kiasi kikubwa sana cha maambukizi.
Wa miaka 25. Ni pamoja na Shayo, nipokee bendera.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.